Kristo. Amina. Nafikiri kwa majina nimeshatambulishwa, nafikiri nakuwa nafahamika. Mimi nimemshukuru Mungu kwa siku ya leo kwamba tuko katika kituo hiki cha mchungaji Kateule ambaye ni kwa mara ya kwanza nimefika mahali hapa, nimeshuhudia kazi. Kazi hii ni njema, inapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa ajili ya Bwana katuongezea wigo kwa ajili ya watumishi, kwa ajili ya kumvunia Bwana matunda, kwa ajili ya kumvunia Bwana matunda yasiyoharibika. Nashukuru mtumishi wa Bwana Kateule, Mungu amemtia nguvu, amempaka mafuta kwa ajili ya kuifanya hii kazi katika bonde hili. Tunapokuwa watumishi wanapoongezeka ni jambo la heri, ni jambo la ushindi sana mbele za Bwana, kama alivyosema mchungaji Wanga kwamba alipofika Kateule, sisi wenyewe tunashuhudia kwamba ameifanya kazi kama kaitwa na Mungu. Hajafanya kazi kwa hila, hajaingilia kanisa lolote kuteka washirika, kwa sababu unapoingilia kanisa la mtu ukateka washirika, unakuwa hujaifanya kazi. Zaidi ya yote unakuwa unaiharibu kazi. Lakini mtumishi wa Bwana Kateule tunasema Mungu ambariki kwa sababu ameangalia wito wake aliyoitiwa, kaifanya kazi, anatafuta watu wasiokoka wapate kumjua Mungu. Katika hili nasema Mungu ambariki na Mungu amtie nguvu kwa huduma hii.
Katika mambo ambayo nilikuwa nazingatia sana na niliwahi pia kumwambia mtumishi wa Mungu kwamba hatuvui samaki kwenye tenga, samaki wanavuliwa mtoni. Unatoa mtoni unaleta katika tenga. Bwana Yesu apewe sifa. Nafurahi kusikia kama umeleta mtoto mahali alafu anafanya vizuri na watu wanampongeza. Sifa zinaenda kwa baba. Sema baba. Kwa hiyo kipekee sana na kupongeza sana mchungaji Kateule na mama mchungaji. Mimi kwa kweli sina cha kusema, lakini naendelea kufuata protocol. Pia tuna watumishi wa Mungu. Sasa unajua sasa mimi nikigeuka hivi baba, nikigeuka hivi mjomba, kwa hiyo hapa pamoja na baba mwamba lakini ni mjomba wangu. Si mnajua hiyo? Kuna watu wengine wanafikiri mimi ni mjomba. Hizi ndevu zisikutishe kwa hapa hapa. Nina watumishi wa Mungu hapa ambao wako upande wangu huu, lakini pia ni wazazi wangu, ni baba yangu yuko mtumishi wa Mungu, lakini baba yangu. Sasa namkaribisha kama mtumishi wa Mungu. Baba, tutaongea habari zingine huko nje. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Henrik Jonas Ndulu, mtumishi wa kanisa la Mashujaa. Liko Lukolongo. Nilianza mwaka 2018. Na kazi yetu ni kuwaokoa samaki waliokuwa kwenye mifira na matete, watoke kwenye giza waje kwenye nuru. Kwa hiyo namshukuru, huyu ni mwanangu, mtoto wa kaka. Nimepata neema kuona kwamba amemkimbilia Mungu. Ni watu wachache katika umri huu kumkimbilia Mungu. Nambariki tena, namwambia Bwana amuongezee neema, huduma hii kuwe katika Tanzania.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa jina mimi naitwa Upendo Mwabukusi, nasali katika kanisa la Mashujaa. Huyu ndio mume wangu mchungaji. Amina. Hongereni sana kwa kazi ya Bwana na Mungu awasaidie na Mungu awabariki.
Haleluya. Mwambie nyumbani mwa Bwana vyuma vimejaa. Mwambie jirani yako, mbona unanuna? Vyuma vimejaa. Haya, nakaribisha katapila moja liko upande wangu wa kushoto. Sema katapila. Bwana. Mungu ana vitu vyote. Mtumishi wa Bwana, karibu sana. Naomba usimame usalimie. Wewe ni nani, uko wapi? Na
Haleluya. Haleluya.
Kama una amani, hebu punga mkono. Haleluya sana. Nami pia ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kuwepo mahali hapa, ni kwa mara ya kwanza na nimeiona kazi ni njema. Haleluya. Mungu akubariki cha kwanza, Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Kwa sababu Biblia inasema wazee wataota ndoto, lakini vijana wataona maono. Kwa tunatamani kazi yako, tumeiona maono yako. Haleluya. Na sisi kama vijana tutaiga tu hiyo kazi. Tunakutia moyo vijana wenzako, tuko Mchombe hapa. Ndio maana tumefika ulipotupigia simu mahali hapa itutiane moyo. Kwa majina yangu ninaitwa Arnold Ngasura Shola, wengi ni maarufu kama Kilongola. Niko pale Mchombe, ni mzee wa kanisa namtumikia Mungu. Haleluya. Wewe ambaye hujaolewa ukitulia kwa Yesu, siku moja tukufanyia sherehe kama hii. Mungu akubariki.
Haya. Lakini zaidi sana tuna MC karibu sana. Kwa sababu yeye anasema maneno mengi nyakati zote. Wewe na sogea sogea sogea. Niachie upako wa MC katika jina la Yesu. Uinuliwe tu katika kiwango. Yeah. Wewe unacheka, kuna siku utamwona anaitwa katika matamasha ya kimataifa